Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar naweza kusema inayo taarifa kwa sababu mimi ni naibu waziri. Kwa hiyo kama naibu waziri ni serikali, ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo serikali inayo taarifa. Kusema kweli kama saa 12 za asubuhi nilipokea simu kutoka Kangani kwa raia mwema, kanambia kuna tukio limetokea sehemu ya Muambe, kuna mtoto ametupwa, lakini akanambia zaidi utapigiwa simu. Kwa hiyo mimi baada ya kupata simu ile moja kwa moja niliwasiliana na mkuu wa wilaya ya Mkoani, nikamuuliza mheshimiwa mkuu wa wilaya amepata taarifa gani katika wilaya yake? Akanambia amepata taarifa za huyo mtoto na askari pamoja na afisa ustawi wameshakwenda hiyo sehemu. Kwa hiyo mimi baada ya kumalizana na afisa na mkuu wa wilaya, hatua niliyochukua nilimtafuta afisa mdhamini wangu nikamueleza hali halisi. Kwa bahati mbaya ilikuwa bado hajapata hiyo taarifa. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tukatoka, mimi na afisa mdhamini pamoja na afisa ustawi wetu mwingine, tukaenda moja kwa moja mpaka hospitali ya Abdalla Mzee. Na tulipofika kwa kweli tulikiona kile kitoto kipo. Kusema kweli kitoto kinaendelea vizuri, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wale kina mama ambao waliokoa yale maisha. Kwa sababu nilipofika pale nilikuta mama wawili kutoka Muambe, wakanambia wao watoto ndio walikuja kupeleka taarifa kule. Walikwenda watoto sehemu, unajua tena watoto kucheza. Walikwenda ile sehemu wakakuta vitu si vya kawaida, baadaye akasikia kitoto kinalia. Kwa hiyo wale watoto walipanda juu kule majumbani, wakaenda kupeleka kwanza kwa taarifa kwa askari jamii, walihofia, walikuwa na hofu. Baadaye ndo na wazee nao wakapata taarifa, wakashuka kule, wakamwona yule mtoto, ikabidi kwanza mchukue pale ili kwa ajili ya hatua ya mwanzo kwa ajili ya kumsafisha na kumstiri. Kwa hiyo yule mama alimchukua anavyosema wenye wao, akamlambisha athali kwanza, baadaye kwa sababu mvua zote zile za usiku tunazoziona alfajiri zilimpiga yule mtoto. Lakini kusema kweli anachokiweka Mwenyezi Mungu binadamu hawezi kukiondosha. Kwa hiyo akamchukua wale, akampa first aid, wakamhudumia, wakamfunga nguo, sababu walikuwa wanasema alikuwa kama ana hafu si kitu gani, yani nguo nyeusi tu kuanzia sehemu hii tu, huku kote iko wazi. Kwa hiyo akampeleka nyumbani, wakamsafisha, wakamvisha nguo vizuri tu makanga yale. Baadaye ndo hatua nyingine za kumpeleka hospitali. Walipofika afisa ustawi na askari wale wakaenda nao hospitali na sisi tulimkuta kule. Kwanza niseme mtoto ni wa kike, lakini afya yake inaendelea vizuri, na bahati nzuri tuwapongeze pia na madaktari nao. Walipofika pale walimshughulikia na kuanza kutoa huduma, isipokuwa tu kidogo joto la mtoto lilipofika pale lilipungua, ikabidi wamweke katika vile vifaa vyao kuwa amelala. Na kwa upande wa wizara kwa haraka haraka tuliweza kwa sababu madaktari walitushauri, tukaenda tukamtafutia maziwa yale pamoja na chupa zile za kutumia, lakini pia na baadhi ya nguo. Kama wizara tuliweza kumtafutia yule mtoto kwa ajili ya kuweza kumhifadhi pale. Kwa matukio kama haya, watoto ambao tunawalea pale au tunawahudumia ni watatu kwenye kumbukumbu zangu ambao wote wanatoka huku. Mmoja ambaye tulimpa jina la Yusuf wa Mzambarauni, yule ambaye alifungwa kwenye, lakini wa pili ambaye tulimpa jina la Hajra anatoka Pujini, na watatu atakuwa ni huyu ambaye hii leo tumemokota, na kwa bahati nzuri katika harakati zilizomfika yule mtoto tumeweza kumpa jina la Rehma, ambayo ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu binadamu hawezi kuiondoa. Kwa hiyo wito wangu kwa kina mama, tujitahidi jamani. Ikiwa bado vile kila siku anasema wewe bado kijana, damu inachemka, kuna njia chungu nzima za kuweza kujikinga wewe mwenyewe ukaweza kufanya mambo yako. Lakini anyway, binadamu upitikiwa kuweza kutumia ile njia. Basi umeshabeba ujauzito, lea mimba yako, mzae mtoto kwa salama na amani, tafuta mtu umpe, hakuna mtu, serikali ipo, tutalea, lakini kuliko kufanya vitendo ambavyo si sahihi wala havipendezi katika jamii. Lakini pia kwa upande wa baba, kwa sababu mtu hazai peke yake, niwaombe sana kina baba, na hili ambalo ndio jambo linalotusumbua, hata ikiwa nje ya ndoa, lakini ndani ya nje ya ndoa tunakuwa tuna kesi nyingi mno za kutelekezwa kina mama na watoto, hakuna huduma, hakuna matunzo. Basi niwaombe kina baba nao wawe na moyo imani, kwa sababu nafikiri situkani, lakini nasema nafikiri tunapokutana wawili ile starehe inakuwa kwa wote. Sasa mwenzako anapopata ujauzito, mjali kwa kila hali. Pale unapomtelekeza na ile mimba ndio inafikia stage niweze kusema pengine inasababisha mambo kama haya, inakuwa haileti picha nzuri. Niwaombe sana kina baba watunze kina mama wanapokuwa katika hali hii ya ujauzito na pia baada ya kujifungua. Lakini mwisho kabisa nitoe wito kwa vyombo vyetu vya polisi, mahakama, Hizi kesi zimeshakuwa mno nyingi mno, kwa sababu anaona hakuna kinachoendelea. Mtu akishatupa mtoto, serikali itachukua italea. Mama anapotea, anaenda kutafuta jambo jingine, huku hakuna adabu inayotolewa. Niombe sana, sheria zipo, kwa hiyo lazima tuzitekeleze ili kuondosha hili swala. Naamini sheria zikifanya kazi zake, basi itakuwa ni fundisho kwa wengine. Kwa hiyo niombe sana.